Lakini jambo jingine, wao wanasema maimamu wanaowafuata wao ni maimamu 12. Hao ndio maimamu katika huu ulimwengu, maimamu wa Kiislamu, kwa sababu ya hadithi tuwafuata maimamu 12. Hadithi hawajaelewa maana yake, maimamu wa Ahlul Bait. Sasa daraja zao, miongoni mwa daraja zao ni kwamba hao kwanza hawajawahi kufanya dhambi tangu wamezaliwa mpaka wamekufa, wamekingwa na kufanya madhambi, bali hawasahau, hawajawahi kusahau hata siku moja. Lakini pia wao wameumbwa kutokana na nuru, bali wao ni bora zaidi kuliko mitume wote na kuliko malaika. Maimamu, inna min daruriyati madhhabina anna liaimmatina manzilatan la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Maneno ya Khomeini. Maimamu wetu sisi wana daraja katika mambo ya lazima katika madhehebu yetu ni kwamba maimamu wetu wana daraja ambazo hawajai kufikia malaika daraja hizo, wala mitume hawajai kufikia daraja hizo, hao maimamu 12. Na ukisoma katika baadhi ya vitabu vyao vya aqaidi utaona wanajua ma fi dhamiri, wanayajua yaliyomo ndani ya nyoyo za watu. Akikutazama tu ajua wewe wafikiria hivi, wewe hapo wafikiria ukafiri, wewe hivi, akuona mbali ndani. Na wanazijua siku zao za kufa, kwamba mimi ikifika siku fulani, mwezi fulani, mwaka fulani ndio nitakufa, tena wakati fulani, mahali fulani. Wala yamutuna illa biikhtiyarihim, na wala hawafi isipokuwa kwa khiari zao. Yule malakul mauti akija, bwana mkubwa, ni mwenye kuchukua roho yako, leo subiri kidogo, njoo mwezi ujao. Kwa khiari yake abembelezwa, bwana mzee, ile siku imefika. Hapana, ni bado. Ndio maana ya maneno hayo. Lakini jambo la ajabu ukizungumza hivyo, kwa sababu sisi tuamini kwamba ni hawa masahaba, Ali bin Abi Talib ni imam, ni katika Uislamu, ni kiongozi wa Uislamu, Amirul Mu'minin, rabi'u al-khulafai ar-rashidin, ni mtu wa sawa sawa kabisa, mtu bora, lakini hiyo daraja waliyompa hana. Ndio maana pia hakujua kwamba nani atakuja kumuua. Abdurrahman bin Muljam hakujua kwamba atamuua. Sawa. Kadhalika Al-Hasan aliwekewa sumu. Moja mambo mawili, alijua kwamba hii ni sumu akainywa, kwa atakuwa kajiua, au hakujua, kwa hajui ghaibu. Na kusema kwamba ajua ghaibu, akikuona ajua. Sasa si sumu imewekwa, unasema mke wake ndiye aliyemtilia sumu katika chakula. Sasa kama alijua kwamba chakula hiki kina sumu, wewe ukijua chakula hiki kina sumu alafu ukikila, si utakuwa umejiua? Yafaa kujiua? Lakini wamewasingizia itikadi nyingi mbovu mbovu. Miongoni mwa itikadi zao ni hizo, si itikadi za sawa sawa, eh? Mambo yao ni mengi sana, lakini kwa ufupi ni kwamba hawana jambo katika dini, wamekuja kuivuruga dini. Na katika mambo mengine mabaya walioyafanya, wana uzushi mwingi ambao hauna kiasi. Miongoni mwa mambo ya uzushi waliozusha ni kuzidisha shahada juu ya shahada mbili. Shahada sisi ni shahada mbili tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini wao wakaongeza ya tatu mpaka katika adhana, wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Haya ni katika walioweka mambo yani wale maghulati waliochupa mipaka. Lakini mpaka leo jambo hili linafanywa kazi katika minara yao na katika adhana zao. Nitosheke na hayo. Kwa la ta'taqid dina ar-rawafid, usitakidi dini ya marafidha. Sasa mtu wa namna hiyo Akutukania masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aitukana Qur'ani, awatukana wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado wamuona kwamba hana neno. Ndio mashekhe wa humu wa kikhurafi, hawana neno, wajua hawa hawana neno kabisa, washapewa pesa hapo. Sengine watuhumiana, bwana pesa hizo, nyinyi mmepewa pesa. Ndio akisimama shekhe utamwona kashupaa kabisa, hana neno, hawana neno kabisa, hao hawana tabu kama maulidini waja, lakini hawa watukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine sasa ili kuhalalisha eti wamtukana sahaba wewe. Sasa afikiri atasemaje mbele za watu? Sasa sema hapana. Unaona, sema hapana mwenyewe, sema hapana. Mbona wakiwatukania mashehe zenu hamuulizi tu mtukana shehe wewe? Ah, hapana bwana. Ah, basi hamtukani huyu bwana. Mwasimama mwazungumza kweli kweli, hamkubali, tukubali sisi bwana. Nini watukania mashehe zetu? Kwa hiyo mashehe zenu wamekuwa bora zaidi kuliko masahaba, kuliko Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambaye anakashifiwa na kutukanwa usiku mchana, asubuhi, jioni, mpaka na walevi wao, watoto wao, kila kitu wawatukana masahaba na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado maona wenzenu tu hawa hawana neno. Ah, wajua kule Irani bwana si mchezo, mwanamume bwana. Ndio wanawatukana masahaba hao. Ah, hiyo haina neno bwana, wacha tukane tu, lakini wale kwa kwao wao masahaba si kitu. Si kitu chochote. Ndio utakuta shekhe aitwa shekhe aweza kuwatetea watu wa namna hii. Sio kwamba hawajui, wajua kwamba hao bwana watukana masahaba, lakini wanasema basi maulidi yatakayokuja hadhara ijayo mimi nitatoa mifuko 5 ya mchele ya kilo 100 100 au 50 50 na mafuta na pesa taslimu, basi mwenzao tayari, kwa sababu tu kaahidi kwamba atachangia mchele kwenye hadhara. Nasallallahu alaihi wasallam. Hizi dhamira gani hizi? Nyoyo za aina gani hizi? Sio na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema hivi, wewe jaribu tu kuwakosoa mashehe wao kwamba shekhe huyu hapa hajui, hapa shekhe huyu masala hajui, hapa akakosea, na yeye akakosea kweli, alafu mtaje hadharani wasikie. Lakini wao hawasikii vibaya, wanazungumza maswahaba hawakumzika Mtume, Abu Bakar, Umar hakumzika Mtume kwa Saqifa wagombania huko, na wakati wasema uongo. Lakini wao kwa mashehe hao hawana neno. Ikiwa hili la Qur'ani hamliamini kwa kuwa vitabu hamna, na mmepelekwa Iran, nasema mimi nimekwenda Irani bwana, nimekuta Qur'ani ndio hii. Ndio hii, afikiri utakuta nyingine, kwa sababu wanasema wameamrishwa kwanza sasa hivi wasome hii, lakini vitabu vyao vyasemaje? Nenda katika tafsiri ya Safi, tafsiri Safi, nenda mukaddima wa pili tu atakupa maelezo. Nenda katika Al-Anwar an-Nu'maniyya, nenda katika Biharu al-Anwar, nenda kwenye vitabu mbalimbali, soma tafsiri ya Ayyash, tafsiri ya Al-Qummi, soma maelezo utaona wao yusarihun bitahrifi al-Quran, na wao kwao hao ni maimamu, hawakufurishi. Nyinyi mmekazama Wahabi, mawahabi, mawahabi wampendi Mtume kwa sababu hawachangii kwenye maulidi wala hawayakubali. Basi kwa sababu unasema maulidi ni bid'a,